Kusaidiana.
Na sasa mtazamaji, tukigeukia maswala ya afya ni kwamba ili kuboresha mazingira bora ya kazi, wito umetolewa kwa waajiri kushughulikia maswala ya virusi vya HIV pamoja na magonjwa yanayoambatana nayo kama vile kifua kikuu, magonjwa yasiyoambukiza na afya ya akili. Waajiri wamehimizwa kupunguza unyanyapaa na kuwatia motisha wafanyikazi walio na virusi vya HIV kumeza dawa za kupunguza makali ya virusi hivyo. Mwaka jana viwango vya maambukizi ya HIV viliongezeka, watu 19,991 wakiambukizwa virusi hivyo, miongoni mwao watu 15,642 walikuwa watu wazima, huku 9,520 wakiwa kati ya umri wa miaka 15 na 35. Vile vile asilimia 77 ya waliorekodiwa kuwa na virusi vya HIV walikuwa kati ya umri wa miaka 25 hadi 59. Idadi kubwa ya walioambukizwa wameajiriwa, hivyo kuthibitisha umuhimu wa uzinduzi huu.
Significant progress. But what we are here to do is to remind ourselves that we should not confuse progress with success. Today, Kenya has the seventh largest epidemic in the world. Seventh largest epidemic. If you can see, we have about 1.3 million people who are living, actually 1.36 million people who are living with the virus. And luckily, 97% of those have been put on treatment. Therefore, Madam PS, today, it is very difficult to see somebody who is living with advanced HIV disease, what we used to call AIDS.
Achievement of well-being includes the economic issues, includes your relationship with society. So beyond the individual factors, which may include the diseases that you have, the exposures that you have to either HIV or poor diet that then leads you to either diabetes or lack of exercise because you have a lot of work at your desk in the public service, so you sort of are more sedentary, just eating sweets and cake.
Imagine a public service where every officer steps into a workplace feeling extremely supported, not sidelined by health worries. Doesn't that sound like the Kenya we all are dreaming and building together?
Kwingineko mtazamaji, kama